Kwingineko, watu wawili wameuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa katika eneo la Nepito, kaunti ya Turkana, baada ya washambulizi wanaokisiwa kutoka kaunti jirani kuvamia kijiji hicho na kuiba mifugo. Zaidi ya kondoo na mbuzi 150 waliibwa katika shambulio hilo linajiri saa chache baada ya shambulizi lingine kutokea katika eneo kutokea ambapo mifugo 3000 waliibwa usiku wa kuamkia leo. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, mkutano wa kiusalama unatarajiwa kufanyika mjini Nakuru kujadili uvamizi katika kaunti za Baringo na Turkana.
Usalama katika eneo la Pokot Magharibi na Turkana Kusini unazidi kudorora kila uchao, huku matukio ya mashambulizi ya kijambazi yakisheheni katika siku za hivi karibuni. Adhuhuri ya leo watu wawili wakiwemo mtoto mmoja waliuawa kwa kupigwa risasi katika tukio ambalo zaidi ya mbuzi na kondoo 150 waliibwa katika eneo la Naipeto, Turkana Mashariki. Shambulizi hili likijiri saa chache baada ya shambulizi la usiku wa kuamkia leo ambapo zaidi ya mifugo 3000 waliibwa katika eneo la Kainuk kwenye mpaka wa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi. Sio huko tu, katika kaunti ya Baringo matukio mawili tofauti yamesababisha vifo vya watu watatu katika siku mbili zilizopita. Mashambulizi hayo katika eneo la Kaisela na Arabal, Baringo ya Kusini, yalipelekea zaidi ya mifugo 300 kuibwa. Sasa wakazi wakitorokea maeneo salama, kwani hawajui ni lini washambulizi hao watavamia na kutekeleza maafa katika vijiji vyao. Wito kwa serikali ukisalia kuwapa silaha maafisa wa akiba katika eneo hilo ili wakabiliane na majambazi kabla ya maafisa wa polisi kuwasili. Katika shoroba za mahakama, mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Florence Jemaita aliyetiwa mbaroni kufuatia matamshi yaliyotajwa kuwa ya uchochezi katika eneo hilo atajua hatma yake hapo kesho, ambapo mahakama itatoa uamuzi wa iwapo ataachiliwa kwa dhamana au kuendelea kuzuiliwa kesi hiyo ikisikizwa. Upande wa mashtaka uliwasilisha ombi kumzuia kwa siku 5 huku uchunguzi ukiendelea, ombi lililopingwa vikali na mawakili wa Jemaita. Haya yanajiri huku mkutano wa ngazi za juu ukitarajiwa kufanyika hapo kesho mjini Nakuru ili kubaini mustakabali wa eneo hilo. Mkutano huo utakaoongozwa na waziri wa usalama Fred Matiang'i utawaleta pamoja wakuu wote wa usalama katika maeneo athirika. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.